Magari kama haya ya loose cargo yote lazima yaingie kupima. Maana ile WIM huwa inasaidia kuchambua magari.
Eh?
Baadhi mengine yananyosha anaenda kupima mzani unaofuata, mengine anaingia.
Ndio.
Kwa sasa hivi sababu yote anakuwa na yanaingia kupima mabasi na hizi loose cargo zote ambazo unaziona kama hizi
Ehe, nani ambaye nyie mmetoa ripoti ya wanaotakiwa kuambia kuhusiana na ubovu wa hiyo WIM? Ehe, umetoa hiyo ripoti? Nani kimkubwa hichi kituo? Umetoa ripoti? Naomba correspondence zote ulizoziandika. Ripoti umetoa kwa nani?
Kwa kiongozi wetu wa mzani.
Ambaye ni nani? Haya, naomba taarifa yake. Taarifa iko wapi?
Taarifa anazo.
Unampa kwa mdomo?
Walishakuja mafundi kuweza kuangalia,
Ehe.
kukagua, na wao walishatupa taarifa kwamba kuna proposal tayari zishakuja kuhusu utengenezaji wa hiyo wima.
Eh.
Kwa hiyo sisi tunasubiri,
Sasa kwa nini WIM ndio iko wapi? Hebu niambie ni hiyo WIM ni iko wapi?
ipo kule chini
Twende tukaione. Twende.
pale, kuna taa pale ile tunaiona street light.
Ile ulioniambia.
Kwa hiyo itakumwambia kwamba ingie ndani, kama nyekundu ndani, kijani anaenda. Sasa hii haifanyi kazi.
Kwa hiyo hii ndio haifanyi kazi. Ni hii tu au kuna nyingine huku mbele? Ndio hii. Sasa kwa nini haifanyi kazi?
Sasa sielewi
Kwa hiyo hii inachangia kwa kiwango fulani juu ya foleni.
sana sana sana, sio kwa kiwango kidogo, kiwango kikubwa sana. Yaani ikitengenezwa itakuwa inatusaidia sana.
Okay. Manager. Kwa nini hii haifanyi kazi? Kwa sababu gani?
Hii ni mfumo mzima uliharibika, weigh in motion.
Toka lini?
Ni muda kidogo wakaleta taarifa,
Wizarani.
wakaleta kwetu mkoani.
Okay.
Kwa hiyo tukachukua utaratibu wa kutayarisha bajeti kuomba, kwa sababu ilikuwa inatakiwa bajeti kubwa kidogo.
Bei gani? Kiasi gani?
Sikumbuki vizuri,
Sasa manager, unajuaje kama ni budget kubwa kama huikumbuki vizuri?
kwa sababu ilikuwa ndani ya
Unaona foleni ile mpaka huko. Naombeni muwe wa kweli ili kusudi nisimuonee mtu, kwa sababu leo hapa lazima kuna jambo nitafanya.
Mheshimiwa Waziri,
Yes.
nikuombe msamaha, lakini naomba tu nipe muda kidogo, naomba kwa jibu la collective
Kwamba ni nani anayehusika.
niandike.
La kwanza unaomba msamaha. Huu msamaha unaweza kuwa ni unaomba msamaha wa nini? Ili mimi Mkumbo sina shida mimi ya kupigiwa simu au kuambiwa na watu nimekuonea. Umeelewa vizuri? Nataka kama na kuhukumu, ikiwa ni wewe, ikiwa ni Besta, ikiwa ni yoyote yule, nikiwa na muhukumu juu ya jambo hili, ni muhukumu kwa haki. Sitaki kumhukumu mtu kwa kumuonea. Hii foleni hapa kila mtu anaiona. Nataka kujua sababu yake ili weigh in motion alifanyi kazi ni nini? Yaani wewe niambie ukweli tu ili kusudi mimi nisimuonee mtu. Sitaki kupata dhambi ya kumuonea mtu. Hao watu wanateseka hawa katika mafoleni kwa sababu ya kitu hiki hapa tu. Sasa nyie niambieni, mmechoka kufanya hii kazi, hamuna haja nayo? Hebu iangalie hii foleni. Yaani watu, hili jambo la foleni hapa Mikese limeshaanza kuonekana kuwa ni jambo la kawaida tu yani. Wakati ni jambo kumbe tunaliweza na tunalimudu. Mimi nataka kujua tatizo ni nani hapa? Katibu mkuu,
Halo mheshimiwa.
habari ya saizi?
Salama mheshimiwa, habari za?
Nzuri sana. Niko Morogoro, nimesimama mizani yetu ya Mikese.
Okay. Sawa mheshimiwa.
Hapa foleni ni kubwa sana, kubwa sana. Na hili jambo la foleni hapa Mikese limekuwa limezoeleka, linaonekana kuwa ni jambo la kawaida, watu wanateseka. Na tunaharibu biashara za watu, tunaharibu mambo ya uchumi wa nchi yetu kwa sababu foleni inakaribia Furwe huko. Umeona? Yaani ni foleni kubwa sana.
Sasa nimefanya kuwauliza wataalamu hapa, kwa nini hii foleni hapa ni kubwa kiwango hiki? Wamenijibu kwamba tatizo hapa la kwanza ni kuharibika kwa way in motion, yani WIM. Hii way in motion ingelikuwa inafanya kazi, foleni isingelifika katika viwango hivi inavyofika, kwa sababu hii ingekuwa ina sort out baadhi ya magari yanayopaswa kuingia na yasiyopaswa kuingia yanaendelea mbele. Kwa hiyo foleni isingelikuwa hivi inavyokuwa. Nimeuliza kwa nini haifanyi kazi, na wanasema wameandika na kuomba ripoti mbalimbali. Na wauliza kwa nini mpaka leo jambo hili halijapata majawabu. Sasa ninakuagiza hapa kwenye simu, nataka kwanza la kwanza wanaohusika wote walio katika mamlaka yangu wasimamishe mpaka nipate majawabu ya kwamba tatizo ni nani, ili huyo ambaye ni tatizo ninamuondoa katika kazi. Na kuagiza sasa hivi wasimamishe wote walio ndani ya mamlaka yangu mpaka nijue tatizo ni nani anayefanya uzembe wa jambo hili. Nikishajua tatizo ni nani aliyefanya uzembe wa jambo hili, ninamuondoa katika kazi yake mara moja. Na hili jambo la way in motion kutokea Jumatatu, katibu mkuu, ninakuagiza wewe ya kwamba mje mtengeneze hii way in motion haraka iwezekanavyo hapa Mikese, na ianze kufanya kazi haraka iwezekanavyo. Asante sana.